Kama wachungaji tuna haki ya kuwapigania, kuwatetea wafuasi wetu wa imani ambao ndio nyie. Maisha yenu hayako salama hata kidogo kama Mungu akiamua kupiga taifa letu. Mtashuhudia majanga yasiyokoma. Mtashuhudia tu mvua inyeshi tu. Mwaka umeisha mvua. Wao hujakosea mlima mahindi. Taifa lina dhambi, Mungu ameamua kuliadhibu. Mvua haijanyesha, hamtakufa na njaa, hamtapata shida. Ikipita tauni kwenye nchi, anayepata madhara nani? Ikija kimbunga, tetemeko, Mungu akiamua kupiga taifa na wapiga kweli kweli. Sasa tusifike huko. Maovu tuyakemee kwa nia njema na kwa nia bora. Yasipotena na watawala wetu mabaya hayo yatasaidia taifa letu kuwa la amani. Sisi sote ni jamii na tunapendana. Mambo ya vyama vya siasa haya ni ya muda. Baada hapo maisha mengine yaendelee mji ya nini? Tunazikana, tunaoana sio kwa wenyewe kwa wenyewe, jamii moja. Tunasaidiana kwa kazi hiyo. Tujenge jamii yenye upendo bila ubaguzi. Jamii yenye mshikamano, jamii inayopendana, tufanye biashara bila kubaguana. Hii mambo ya kwenda sokoni, wanaangalia chama gani unapewa kizimba, chama fulani, kazini kuajiriwa, chama gani. Tusipeleke jamii huko. Ubaguzi wa wazi huu haujawahi kuacha watu salama. Tusipeleke nchi huko. Tuhakikishe tunafanya vizuri. Na haya maneno yangu yachukuliwe kama sehemu ya maonyo. Na aonywaye mara nyingi sana akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Na hili ndilo neno la Bwana. Sema amena.